Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 ukianzia mstari wa 19, Ufunuo anasema hivi: wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu, kwa sababu Mungu anakupenda, ameamua kukurudi. Kukurudi maana yake kuja tena kukusihi umrudie yeye. Anasisitiza, anasema kwamba uwe na bidii ukatubu, maana yake wiso kwashi ulwaho wakwa nikalani niburu nene nakwa na ninkumlesema niburi wiso kwe ushoke uruushoko. Mstari wa 20 unasema hivi: tazama nasimama mlangoni napisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Anataka tena Bwana urudi kwake. Wanje kulia namwe kihamo wena kabukari mwene weni hikobi. Umekosa hiki unamrudia Baba, tuna hicho ndicho anachokitafuta tena kwako, mzee mwenzangu Yakobo. Ule tayari ukushoka kuli mwene?
Nene tayari gete.
Uko tayari kabisa?
Tayari gete.
Mungu akubariki. Jamani, chapeni makofi. Mama Marekani.
Amina.
Chapa makofi.
Amina.
Chapa Kabisa kabisa.
Nali tayari gete. Kabisa kabisa.
Barikiwa.
Wacha tuone.
Nalipona tuhi nhondo yane tayari gete.
Amina. Na mtazamaji wa Busanji TV, tupo kwenye familia hii ya mzee huyu Yakobo. Amesema ulibatizwa lini?
Nilibatizwa 84 mwezi wa 4 tarehe 12.
Mwezi Tarehe 12 mwezi wa 4 84 akaanza kumtumikia Mungu. Baadaye akapita kwenye mito mahuri na akarudi nyuma. Sasa hivi na miaka mingapi hausali?
Na miaka
40.
30.
Ana miaka 30 na kitu toka amemwamini Yesu Kristo, hajakanyaga kanisani. Na pengine na wengine wapo wanatutazama kupitia Busanji TV, lakini kwa sababu Mungu anampenda, leo tena Mungu ametamani arudi kwake na amekubali. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na una familia ya watoto wangapi? Hawa watoto wako?
Hapa tuna watoto kama 6.
Watoto 6. Sawa, na wenyewe sasa nitafurahi sana nikianza kuwaona na kuja nao kanisani. Mama Yakobo, mwana Lyabita, mshike mkono mume wako, ni jambo jema leo ameamua. Mwirake keteke baba twanteke kusalira mwirake.
Twante kusalira.
Baba, ninakushukuru kwa baraka zako na rehema zako za milele Yesu. Asante kwa sababu ya malango haya ya mtoto wako Yakobo, na kwa sababu hiyo wewe ndiye uliyemuumba, na leo amekubali tena kurudi kwako Yesu. Na mimi ninamuombea, mtie nguvu na umtetee Jehova, uwe pamoja naye, usimuache Bwana, mito na maji vikamgarikisha na moto akamteketeza, bali Mungu uendelee kuwa pamoja naye. Mwana Lyabita, Komera karuduma.
Baba.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.